من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أما baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutaingia katika mlango wa taqsimu al-fi'li bi'tibari zamani. Taqsimu al-fi'li bi'tibari zamanihi ndio mlango wetu ambao tutaendelea nao leo insha Allah tabaraka wa taala katika kitabu chetu cha An-Nahwu Al-Wadih al-Juz' al-Awwal. Taqsimu al-fi'li, ukigawa kitendo. Taqsimu al-fi'li, ukigawa kitendo bi'tibari zamani, kwa kuzingatia zama zake. Maana yake ni kwamba kitendo kama kitendo kiwezekana kikafanyika wakati uliopita au wakati uliopo au wakati unaokuja. Kwa ndio akatuambia taksimu alfi'li, ukigawa kitendo, tendo asali linafanyika ima tendo la kula, kunywa, kulala, kukaa, kufanyaje, lakini bi'tibari zamani hii, kwa kuzingatia tendo hilo limefanyika wakati gani, ndio kwa kuzingatia zama, kuzingatia nyakati za tendo lenyewe limetendeka muda gani. Sasa katika nukta ya kwanza naangalia aina ya kwanza ya kitendo ni alfi'lu al-madhi. Alfi'lu kama kalima inavyojionyesha inaonyesha tendo. Na katika darasa iliyopita tulisoma kitu kinaitwa alfi'l, sema kullu lafdhin yadullu ala husuli amali fi zamanin khas. Tendo ni kila tamko linaloonyesha juu ya kupatikana amal kwa wakati maalum. Sasa iliposema alfi'lu anakusudia tendo ambalo litakuwa limefanyika, lakini akaongezea na almadhi, kwa kitendo ambacho kimefanyika wakati uliopita. Almadhi ni wakati uliopita. Tendo lenyewe imma kama ni la kula, tendo la kunywa, kulala, lakini almadhi imefanyika wakati uliopita. Huo ndio wakati wake. Ama neno alfi'lu ni tendo lenyewe, sababu tendo maana yake halisifiki na wakati wala halisifiki na wakati wala zama. Kusema al-aklu kula, ashurbu kunywa, atakalumu kuzungumza, aldhahabu kwenda, hili ni tendo, halijabainisha kuwa limefanyika wakati gani. Lakini katika mlango wetu tunaokwenda nao kaeleza tendo na wakati, ndio alfi'lu almadhi, kitendo cha wakati uliopita. Tendo limefanyika, lakini wakati huo limefanyika wakati uliopita, ni alfi'lu almadhi.
Al-amthila: jara al-kalbu, amepita mbwa. Waqafa ar-rajulu, amesimama mtu. Daa alkitabu, kimepotea kitabu. Daqqati saatu, imegonga saa. Jaat albintu, amekuja binti. Badatid dajajatu, imetaga kuku au ametaga kuku jike. Katika vitendo vyetu hivi tuna jara alkalbu, amepita mbwa, amepita. Kwa hiyo jara, kuna ile aljariyu, kuna tendo la kupita na wakati. Tendo ni ile aljariyu, kupita, ambao kukupita hakusifiki na wakati wowote. Lakini muda wa kuwa kitendo kuja katika sura ya jara, sio aljariyu, inaonyesha kuwa kuna vitu viwili, kuna tendo lenyewe la kupita na wakati. Huyu mzungumzaji anapotuambia jara alkalbu, maana yake ni kwamba anatupa habari na tukio lishafanyika. Hiyo ndio kitendo cha wakati uliopita. Amesafiri, amekula, maana yake watupa habari za kula fulani wakati uliopita. Kwa hiyo kuna tendo la kula na wakati. Hiyo ndio alfi'lu almadhi. Wajara alkalbu na waqafa arrajulu, amesimama mtu. Neno waqafa ndio kitendo chetu. Kuna ile alwuqufu, wuqufu ni kusimama. Sasa wakati gani? Utaangalia kitendo kilivyokuja, kinaonyesha kuwa huyu anatoa habari za kusimama mtu wakati tayari tukio lishafanyaje, lishafanyika. Sasa ikiwa tukio lishafanyika, maana yake itakuwa ni fi'lu madhi, haiwezi kuwa ni mudhari wala wakati unakuja. Waqafa ar-rajulu, amesimama mtu. Dhaa alkitabu, kimepotea kitabu. Fiili yetu ni dhaa. Dhaa inafahamisha juu ya vitu viwili, tendo na wakati. Tendo ni aldayau, kupotea. Aldayau, kupotea. Sasa kupitia aldayau kupatikana dhaa. Dhaa inaonyesha kitendo na wakati. Ama aldayau peke yake inaonyesha nini? Tendo peke yake, kupotea. Kupotea. Sasa kupotea huwezi sema kitu uliopita kupotea. Ama utaipata wapi? Wakati ni fiili dhaa. Dhaa inaonyesha juu ya mambo mawili, ule kupotea na wakati. Wakati utaujua vipi? Wakati utaujua wakati wa kuelezea au kusikiliza ile habari ikitoka, huwa anaelezea limetokea wakati gani ile tukio. Wakati uliopita. Kwa nini? Kimepotea, kime, lakini wakati uliopita. Tukija mfano wetu wa nne, tuna daqqati saa. Daqqa, daqa ya duku, addaqu, addaqu ni kule kugonga, addaqu kugonga, addaqu kugonga. Sasa kupitia addaqu ambayo ni tendo, ambayo ndio tunaita ndio sosi ya daqqat, yani addaqu ndio imezaa daqqa. Sasa kile kinachozaa huwa hakihusiani na wakati wowote, hakiwi na wakati uliopita wala uliopo au unaokuja, inaonyesha tu tukio wenyewe. Inatuambia inaitwa verb kwa kule wale wazungu. Sasa hii ni tukio, adaku, kugonga. Wakati gani haijabainishwa, inaonyesha juu ya tukio tu. Sasa kupitia adaku ndio ikatoholewa fi'li daqa, daqa. Sasa daqa ndio inaonyesha tukio la kupiga na wakati, kule kugonga na wakati. Wakati gani? Wakati uliopita. Na hapa kwa sababu tendo limetegemezwa kwa muannath, manake kilichogonga ni saa, na saa ni jina la kike, imelazimika ipatikane alama ya taanith kwenye kile kitendo. Daqqati saa, kwa kusema daqqa saatu, ile taa imekuja kwa makusudio kuwa tendo la kugonga limetegemezwa kwenye saa, na saa ni jina la kike. Lakini tukiangalia huku mwanzo kwenye waqafa ar-rajulu daa alkitaba, kuna waqafati ar-rajul. Kwa nini? Kwa sababu tendo la kusimama, tendo la kupita, tendo la kupotea limetegemezwa kwa mudhakkar, na mudhakkar hahitaji alama katika kitendo chake.
Ama kwa sababu tendo limetegemezwa kwa mwanamke, kwa muannath, jina la kike, sawa sawa ni al-aqil au ghairu al-aqil, jina la kike ambalo lenye mwenye akili au asiyekuwa na akili, utalazimika kile kitendo ukiunganishe na tau ionyeshe kuwa tendo hili aliyefanya ni mwanamke au kilichokuwa mbele ya tendo hili ni jinsia ya kike. Ndio maana kaja daqati saa, imegonga saa. Na hii tau asili yake inakuwa na sukun. Tau taanithi sakina asili yake inakuwa na sukun, lakini tunaona kwenye daqati saa tau imekuwa na kasri. Kwa nini? Kwa sababu zimekutana sakina mbili. Ile tau asili yake inakuwa na sukun, ile asaa ukifungua ile sin ambayo ni mushaddada, ukifungua utapata sini mbili. Sini ya kwanza inakuwa na sukun, ya pili ina haraka. Sasa hii sini ya kwanza hii imezamishwa kwenye sini ya ngapi? Ya pili. Kwa maana yake ni kwamba tayari kuna sakna mbili, sakna iliyokuwa katika tau na sukun ambayo katika ile sini. Sasa huwezi kuzisoma zikiwa zimefanya zimekutana. Maana yake sakna mbili hazisomeki, labda usimame kidogo dakika ndio baadaye asaa. Kwa hiyo kuunganisha hivi utapata shida. Kwa hiyo katika kanuni ya lugha ya Kiarabu, yule wa mwanzo aliyekuwa na sukuni kumweka kasra ili tupate kupita kwa wepesi. Daqati saatu. Mfano wetu mwingine ni jaatil bintu. Fi'il ni jaa, lakini tunaita tendo lenyewe ni almaji'u. Jaa yaji'u almaji'. Jaatil bintu fi'li ni jaa. Jaa inatokana na masdar almaji'u. Maji'u ndio sosi ya fi'li jaa. Sasa hili tendo lenyewe au tamko lenyewe halionyeshi juu ya wakati kuja, inaonyesha kule kuja. Sasa kupitia almaji'u ukapatikana jaa ambayo imekuja inaonyesha tukio na wakati. Kwa ni kule kuja kwa jaatil bintu, amekuja binti. Maelezo ya jaatil bintu kwa upande wa tau taanithi sakina ni kama maelezo ya dakati saa, isipokuwa huku sukuni iko wazi, sio haikudigimishwa kama kwenye as-saa. Hapa iko wazi kwenye ile al bintu. Kwa jaat al bintu hapapitiki, lazima jaatil bintu, utaweka kasra katika harfu iliyokuwa nyuma ambayo ina sukuni, utaweka kasra upate kupita kwa wepesi. Huku nako tuna babati dajaja. Babati dajaja, ametaga kuku jike. Baba ni fi'il, hii inatokana na fi'ili baydun. Albaydu, albaydu ni kule kutaga. Sasa kupitia masdari ambayo ni albaydu ikazaa baba, ambayo masdari albaydu haionyeshi wakati, inaonyesha tukio tu, lakini baba inaonyesha nini? Wakati na tukio, tukio la kutaga na wakati kuwa ametaga wakati uliopita. Kwa hiyo sura ambayo itatusaidia kuweza kujua kwa kitendo cha wakati uliopita ni kinaonyesha nini, yaani tafsiri yake ndio itakuonyesha wakati uliopita kuwa ame. Kwa hiyo utafsiri jara alkalbu kuwa anapita au atapita ame, sababu hakuna herufi inayoonyesha utafsiri ana au ata, hakuna katika nini fi'li jara, waqafa, daa, daqat na jaat na ba'dat. Hivi ni vitendo vya wakati uliopita. Sasa hivi vitendo kwa sababu ni al-af'alu al-madhiya, yote huwa vinakuwa ni al-mabniya, hawiwi mu'rab. Kusema mabniya maana yake umejengewa juu ya ile haraka unayokuta pale mwanzo. Jara pale ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathati al-muqaddara. Asili yake ile fatha iwepo kwenye alifu, sababu ndio harfu ya mwisho ya nini ya kitendo. Lakini muda wa kuwa fiili imeishia na alif, walazimika ukadirie fatha isiwe ya wazi kama ya waqafa.
Jara fi'li yake ni fi'lu madhi mabniyun ala alfathati almuqaddara ala alif. Unatulia kwanza. Alkalbu hapo ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu fi akhirih, sababu hiyo ndio mtendaji. Ama upande wa waqafa, fatha yake iko wazi, fi'lu madhin mabniyun ala alfathati adh-dhahira fi akhirih, iko wazi pale ni muqaddara au imeishia na nini? Na alifu. Fatha yake inashindikana kudhihiri pale, inabidi iwe ya wazi. Arrajulu, kama ndiye aliyesimama ni fa'il. Arrajulu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Pia utakwenda na daa hivyo hivyo, ni kama zilizopita. Daa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih. Alkitabu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa nini tunasema fa'ilu? Sababu hakuna kitendo bila ya mtendaji. Kwa hiyo baada yake ni nani? Ni mtendaji. Sawa sawa, awe ni almudhakkar au muannath, ni fa'il. Ama mfano wetu mmoja kwa upande wa daqati sa'atu, utakwenda nayo kama kawaida. Daqa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih, wa ta'u alamatu at-ta'nith mabniyun ala sukun. Kusema asili yake inakuwa na nini? Na sukun. Kwa inakwenda nayo kulingana na asili. Daqa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih, wa ta'u alamatu at-ta'nith, alamatu ta'nith mabniyun ala sukuni, mabniyun ala sukuni. Sasa kwa sababu kuna kasra utaongezea wa hurrikat bil kasratu liltiqa'i sakinain, wa hurrikat bil kasrati liltiqa'i sakinain, kwa ajili ya kukutana sakina ngapi? Mbili. Kisha as-sa'atu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Rudia mara ya mwisho, daqa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih, wa ta'u alamatu ta'nith mabniyun ala as-sukun, wa hurrikat bil kasra liltiqa'i as-sakinain. So liltiqa'i, lil iltaqa yaltaqi iltiqa'an, liltiqa'i as-sakinain. As-sa'atu inakuwa ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo unafananisha, ukishapata vitendo kama hivi unafananisha ambavyo utapambana navyo sampuli hii, ujue hiyo ndio fi'il gani? Fi'lu madhi. Kisha juu ya tukio na wakati. Albahth, taamal alkalimati alula fi alamthilati as-sabiqa, zingatia matamko ya kwanza katika mifano iliyotangulia. Nakusudia jara, waqafa, daa, daqat, jaat, badat. Tajidha af'alan, utakuta matamko hayo ya mwanzo ni vitendo. Kwa nini? Natoa sababu, lianna kullan minha. Hata unaweza kuulizwa limadha jita huna, anzia na li, unaeleza nini sababu. Ndio maana nasema lianna, yani hii lam ni ya kutoa sababu. Jitu liataallama alilma, jitu li ataallama, nimekuja kwa ajili. Kwa hiyo ni inaonyesha nini? Unaelezea sababu. Limadha taqra'u alquran? Aqra'u alquran liajida athawab wal ujra wa ma ila dhalik. Kwa hiyo anataka atuelezee kwa nini ni vitendo. Lianna kullan minha, sababu kila kimoja miongoni mwa hivi vitendo yadullu ala husuli amali, yani kila moja katika matamko ni vitendo. Kwa sababu gani? Kila kimoja miongoni mwa haya matamko yadullu ala husuli amali, inaonyesha juu ya kupatikana tendo fi zamanin khasin, katika muda maalum. Wa idha tadabbarta hadha zamana, na ukiangalia kwa makini, ukizingatia huu wakati ambao unaonyesha na haya matamko, huu wakati maalum, fi kulli minha, Katika kila moja miongoni mwa haya matamko, wajadtahu zamanan madhiya, utakuta inaonyesha matamko haya juu ya kupatikana tendo lakini wakati uliopita. Ndio maana akatuwekea alfi'lu almadhi, tendo na wakati. Fakalimatu jara, neno jara fil mithali alawwal, katika mfano wetu wa kwanza, yatadullu ala aljari. Aljari tumesema ni verb au ni masdar. Tadullu ala aljari, inaonyesha juu ya kupita, fi zamani alladhi madha, inaonyesha juu ya kupita katika wakati uliopita, kabla takallumi, kwa kabla ya kuzungumza tukio lishafanyika. Wa kalimatu waqafa, na neno waqafa fil mithali thani, katika mfano wa pili, tadullu ala alwuqufi, neno hili laonyesha juu ya kusimama, fi zamani alladhi madha, katika wakati uliopita, kabla takallumi aidha, kabla ya kuzungumza vile vile tukio lishafanyika. Wa halumma jarra, kuendelea. Lakini atakao useme katika mfano wetu wa tatu neno daa, neno hili inaonyesha juu ala dhayai, kupotea. Wakati gani? Wakati wa uliopita, kabla ya kuzungumza. Inashuka dakika hivyo jaat mpaka mwisho. Walidhalika tusamma, ndio maana huitwa kullu kalimati, kila neno, min alkalimati, miongoni mwa haya matamko tuliyopita na mfano wa haya, fi'lan madiyan, huitwa fi'lan madiyan. Fi'il ni tendo, madiyan wakati uliopita. Kadhalika jami'u alkalimati, na vile vile matamko yote, allati min hadha an-naw'i, ambayo yanafanana na aina hii, basi utayapa hukumu kuwa ni alfi'lu almadhi. Kwa kazi yako ni kufananisha matamko ambayo yanafanana na haya. Alqaida, alfi'lu almadhi, tunasema ni vitu viwili tofauti, kuna alfi'lu na almadhi, lakini ameviunganisha pamoja. Alfi'lu ni ile tendo lenyewe, tendo lolote, ikiwa ni kula, kunywa, kuzungumza. Alafu almadhi ni ule wakati. Alfi'lu almadhi huwa kullu fi'li, fi'lu madhi ni kila kitendo, yadullu ala husuli amali, kinachoonyesha juu ya kupatikana tendo, fi zamani almadhi, katika wakati uliopita. Sasa ikiwa ni jalasa, ikiwa ni akala, ikiwa ni dhahaba, ikiwa ni jara, ikiwa ni takallama, muda wa kuonyesha juu ya tendo na wakati uliopita nakiita alfi'lu almadhi. Nukta ya pili ya aina ya vitendo ni alfi'lu almudari. Alfi'lu almudari, kwanza alfi'lu tumezungumzia vya kutosha, ni tendo. Tendo gani? Kama tulivyopita au mfano wa hayo, tendo lolote lile unahisi kwamba hili ni tendo, alafu ikasifiwa na almudari, wakati uliopo au unaokuja. Al-amthila: aghsilu yadayya, ninaosha mikono yangu. Nina wakati tuliokuwa nao, au nita. Tumezoea kuwa ili kitendo kionyeshe wakati unaokuja lazima uingize sin. Saadhhab, nitakwenda. Na kwa mujibu wa fani ya nahau, ile sin inapoingia katika kitendo chochote kile, ina sin inaisukuma fi'li mudhari'u itafsirike wakati unaokuja peke yake. Na ikiwa hakuna sin au lan au an, ikawa iko hivi kama tulivyoona aghsilu, adhhabu, atakallam, ashrabu, basi inaonyesha juu ya kati ngapi? Mbili, wakati uliopo na unaokuja. Unaruhusiwa nina au nita bila hata kuingia nini? Kuingia sin. Ambapo hii mudhari inaweza ikaingiliwa na lam. Kishaingia lam haitafsiriki wakati unaokuja, ni wakati uliopo peke yake. Lakini ikiwa haina chochote, basi unaruhusiwa kuitafsiri nyakati zote ngapi? Mbili. Imekuja katika surati Yusuf, aya inasema la yahzununi an tadhhabu bihi. La yahzununi, imeingia lam, la yahzununi pale uruhusiwi itanihuzunisha, ni inanihuzunisha. Kwa nini? Lam ilivyoingia Imeifunga fi'il mudhari'u itafsirike wakati uliopo tu. Mfano wake ni kama sin na kuingia katika fi'il mudhari'u inatafsiri wakati unaokuja, au lan, uridu an adhhaba, nataka kwenda. Lan adhhaba, sita kwenda. Saadhhabu, nita. Ama ikiwa ni hivi hivi aghsilu, nina au nita. Hiyo ndio almudhari. Al-amthila, aghsilu yadayya, ninaosha mikono yangu au nita. Labda ighsil yadaka sheikh, aghsilu, nitaosha, bado ni sio saaghsilu. Maana yake labda tujalie mko na watu wazima, kuambiwa nawa mikono yako. Sasa kwa ile heshima ya watu wazima sema aghsilu yadayya, maana yake nita, sio saaghsilu, si ndio? Sio lazima ingize sin. Ile sin ina kazi yake ingia katika mudhari, lakini hivi hivi ilivyo inatafsirika wakati uliopo na unaokuja. Kwa nina wakati huo unaendelea na ile tendo, au nita utalifanya baada ya muda kidogo, baada ya watu wazima kumaliza kunao. Mfano wetu wa pili, albasu thiyabi, ninavaa nguo zangu au nitavaa nguo zangu. Unaweza ukapambana na mtu akwambia haiwezekani kusema nita mpaka ingize sin, atakuwa mudhari'u hajaelewa vizuri, sababu sin au hizo ambazo tunazungumzia zinaingia katika mudhari'u, zina kazi yake kuisukuma fi'il mudhari'u istafsirike isipokuwa muda mmoja. Kwa nina osha, nitaosha ni nguo zangu, yani albasu thiyabi, ninavaa nguo zangu au nitavaa nguo zangu. Ilbas thiyabaka, albas, lakini bado wajipanga kunja kunja na nini, piga pasi, manake unakusudia wakati unakuja, au albas wakati huo tayari unachukua na unavaa, bado ni mudhari. Nal'abu bilkura, tunacheza mpira. Nal'abu bilkura, tunacheza mpira au tutacheza mpira. Namshi fil huquli, tunakwenda fil huquli, shambani, jambo ya haqli. Hii huquli ni mengi, lakini alhaqli ni moja. Au tutakwenda shambani. Yantabihu yambahu alkalbu, anabweka mbwa au atabweka mbwa. Yantabihu alharisu, anazinduka mlinzi, au pia anazinduka au atazinduka. Taakulu albintu, anakula binti au atakula binti. Tadhbulu alwardatu, zabula yadhbulu, tadhbulu alwardatu, linanyauka ua, linanyauka ua, linanyauka. Tadhbulu alwardatu, inanyauka ua. Hii ni ule mpito wa haraka haraka kupata tafsiri ya matamko yetu haya, lakini cha kujifundisha upande wa mudhari'u, tujue kuwa ili iitwe mudhari lazima ipatikane fi'lu madhi, kisha pale mwanzo uiongezee moja katika herufi nne. Imma pale mwanzo uweke hamza au nuni au ya au ta, ambazo tunaita al-ahrufu mudhari'a, herufi za mudhari'. Mfano fi'li aghsilu ilikuwa ni ghasala, ghasala. Albas ilikuwa ni labisa. Nal'abu ilikuwa ni la'iba. Namshi ilikuwa ni masha. Yambahu alkalbu ilikuwa ni nabaha. Yantabihu alharisu ilikuwa intabaha. Taakulu albintu ilikuwa akala. Tadhbulu alwardatu ilikuwa dhabula. Manake ilikuwa ni fi'li gani? Fi'lu madhi. Hasa kwenye aghsilu ilikuwa ni ghasala, ikaingia harfu ya mudhari. Na fi'ili yetu ina herufi ngapi? Tatu. Ghasala ina herufi tatu, ala wazni fa'ala. Ilipoingia ile hamza Harfu yako ya kwanza ya ghasala ikapata sukuni, kaja agh agh, ilikuwa ni ghasala ikaja agh agh, muda kuwa fiili na herufi ngapi? Tatu. Baada ya kuingiza harfu ya mudhari'i na fiili na herufi tatu, ile harfu itakayokuja baada ya harfu ya mudhari'i ipe sukuni, ipate nini? Sukuni. Itakuja agh, sio agha tena ile ya mwanzo ghasala ni agh agh. Kisha harfu ya katikati inategemea, inaweza ikahitaji dhamma au fatha au kasra ikiwa fiili yako ina herufi ngapi? Tatu. Ama kule mwisho hukumu yake ni moja tu, ni dhamma. Muda kuwa hakuna kinachonasibisha wala kujazimisha, utaweka dhamma kule mwisho. Cha kujifunza hapa ni kwamba unapopewa fi'lu madhi, ambiwa tengeneza mudhari, kwanza iangalie fi'ili yako ina herufi ngapi. Kama ina herufi tatu, pale mwanzo utaweka imma hamza au nuni au ya au ta. Kisha herufi itakayofuatia baada ya ile herufi uliyoweka iwe na nini? Na sukuni. Na kule mwisho weka dhamma. Pale katikati ukiona pana kushinda, sema aghsulu au aghsilu au aghsalu, unaweza ukaiacha hivyo hivyo au ukaweka shaki yoyote, lakini hutohukumiwa kwa sababu anahitaji kidogo maelezo ya kisarfu. Kwa ili ukuta hapo weka kasra pawe hivi, dhamma iwe hivi, kasra iwe hivi, fatha iwe hivi. Yaani maelezo nini? Marefu kidogo. Lakini nahau maelezo yake mafupi ni haya: harfi ya mudhari, harfi inayofuatia iwe na sukun, harfi ya mwisho weka dhamma. Shamaliza kesi. Hapo ukikosea maana yake itakuwa umefanya makusudi. Ama katikati sasa hutolaumiwa. Weka yoyote. Yaani kubahatisha ukaangukia aghsil kwa sababu umesikia sikia watu wakiimba tabur, sawa. Ukaandika aghsulu ukaweka dhamma, hutolaumiwa. Ukaandika aghsalu kama ilivyokuja ghasala aghsalu, ukaweka fatha, pia hutolaumiwa hapo kwa sababu bado katika nini mwendo wa kujifundisha. Hapo utakuwa ushamaliza. Cha msingi iwe na herufi ngapi? Tatu. Na kwenda nayo katika sura namna hiyo. Na ikiwa na herufi tatu, ile harfu yako ya mwanzo iwe na fatha. Usiweke chochote. Harfu ya mudhari iwe na nini? Na fatha. Ushamaliza. Ile harfu ya nini? Yaani fi'li na herufi tatu ya madhi, ongeza hamza au nuni au ta au ya. Ile hamza yako au nuni au ta au ya iwe na nini? Iwe na fatha. Usiweke dhamma wala kasra. Tukija fi'li labisa. Naona labisa tumeongeza hamza al al, ilikuwa ni labi, hakusema albisu akaenda nayo, imekuja alba, ndio sarfu ilivyo pale katikati. Kule mwisho kama kawaida albasu, hakuna shida. Hii ilikuwa ni laiba, akaongeza nuni ambayo ni katika harufu za nini? Za mudhari, akaja nal nal laiba, imadhi kuna kasra, si ndio? Mudhari ikaja nini? Fatha. Haina shida hii. Kule kwenye labisa ina kasra, mudhari kaja fatha. Kule kwenye ghasala ilikuwa na fatha, kwenye mudhari kasra. Kwa hiyo hapa katikati upande wa fi'li thulathi panahitaji subira kidogo, sababu panahitaji upanafu wa kisarfu ambao ndio tumeunganisha vyote. Nahau sarfu. Kwa tunasogea na mambo yote kwa pamoja. Namshi ilikuwa ni masha ngapi? Tatu. Kwa hiyo ukiongeza nuni kaja nam nam, pata sukuni kama kawaida. Ile mimasha ikapata kasra namshi. Ile ya kule mwisho atuweke namshiyu, sababu namshiyu pana dhamma lakini ya kukadiria. Kwa nini? Pana uzito kusema namshiyu, najiriyu, na pana uzito kutamka. Tuzungumzia uzito maana yake yani ile adhauku salim, mtu ambaye ana mazoea zoea kutamka maneno ya Kiarabu anahisi hapa kuna ugumu ugumu, si ndio? Anakutamka nadhhab na namshi imelainika, si ndio? Lakini namshiyu namshiyu ndio ile hali unayopata ule uzito, ndio haitakiwi iwe hiyo dhamma ya wazi, iwe dhamma ya kukadiria, ndio namshi unaiachia tu namshi. Hiyo dhamma uifanyaje? Uikadirie, isiwe ya wazi. Nadhhabu dhahira, ama namshi itakuwa ni muqaddar.
Lakini cha kuzingatia ni herufi tatu, harfu ya mwanzo na nini? Ina fatha, muda kuwa ni herufi ya mudhari na fatha, alafu inafuatia kwenye fiili yako masha, laiba, iwe na nini? Iwe na sukuni. Kule mwisho ukiona nikipeleka namshiyu, najiriyu, narimiyu, waona ugumu, iachie narmi ili ukadirie nini? Ukadirie dhamma. Yambahu alkalbu ilikuwa ni nabaha. Sasa nabaha kama kawaida ikaingia ya yan bahu, kwa bahati hapo imeenda hivyo hivyo. Nabaha yamba, kubadilika, si ndio? Kuna siri gani? Sababu fiili na herufi ngapi? Tatu, na herufi ya mwisho ni moja katika hurufu alhalq, herufi za koo zile, imma na hamza na ha, na aini na ha, na ghaini na kha. Ikiwa fiili na herufi ngapi? Tatu. Herufi ya pili au ya tatu ni moja katika herufi hizi, hapo pia hupati shida. Ile harfu yani usiache kitu, namaliza vyote. Nabaha yambahu, dhahaba yadhhabu, adhhabu, nadhhabu. Sawa? Muda kuwa herufi ya pili na ya tatu ni moja katika hizi herufi za tajwidi za koo hizi, basi hapo waifanya waibadilisha yote, naweka fatha ile harfu ya mudhari ambayo itafuatia. Kwa kama ni dhahaba yadhhabu, fataha yaftahu, khalaqa hapana, khalaqa iko mwanzo, ndio haiko tena shughuli, tena shughuli nyingi kwa makini kidogo. Kwa nabaha yambahu, hapo usiache kitu pia, usiache kitu kwa makusudi, sababu baada yake iko wazi. Herufi ya ngapi? Ya tatu, ya pili na ya mwisho. Pili yenye herufi ngapi? Tatu. Na kwenda nayo yote haina shida. Hapa yantabihu ilikuwa intabaha, herufi ngapi itakuwa? Mjahesabu vizuri. Intabaha tano. Intabaha tano hizi, ndio? Ikiwa ni tano, kwa haraka haraka iliongezeka ni ipi na ipi? Alif na nun, hamza na nun hapo. Inta, hamza na ta, hamza na ta. Kwenye saaltumu niya, hamza na ta, inta, inta. Maana ilikuwa ni nun na ba na ha, nabaha kwa ni na nabaha, ongezeka hamza na ta. Nuni ni asili, hamza ndio na ta zimeongezeka. Sasa ikiwa fiili yetu ina herufi kama hizo, ina herufi tano kwenye maadhi, si ndio? Na ilikuwa in tabaha, in tabaha. Kazi utakayoifanya ile hamza lazima iondoke. Hamza itafanyaje? Hamza ile ya in kwenye maadhi, in tabaha, itaondoka. Na herufi ya nini? Herufi ya mudhari yan tabi. Hii nayo kwa sababu ina herufi tano, huachi kitu, namaliza yote. Yaani kanuni yake ni nyepesi. Uwepesi wake unapatikana wapi? Huwa harfu ya kabla ya mwisho inakuwa na kasra. Insarafa yansari, yani maana yake ile maadhi waenda nayo waibeba nzima nzima, kwenye mudhari wabadilisha kabla ya mwisho tu basi, weka kasra. Ile insarafa, insarafa kuja yansa, si ndio? Yansa kabla ya mwisho weka kasra, kule mwisho weka nini? Dhamma. Yansarifu kama kawaida. Kwa hiyo intabaha yantabihu, maana yake ni kwamba ikiwa ina herufi asili yake maadhi na herufi nne au tano, utaweka harfu ya mudhari na nini? Na fatha. Iwe na nini? Na fatha, kama ile ya mwanzo ya herufi ngapi? Tatu. Wala upati shida maeneo hayo. Taakulu albintu ilikuwa asili yake akala. Kwa akala ikiwa ni mudhakari ndiye aliyefanya tendo hilo ni yaakulu, yaakulu.
Kwa sababu aliyefanya tendo ni mwanamke au tendo limetegemezwa kwa nani? Kwa muannath, inabidi uweke alama ya nini? Alama ya taanithi mwanzo, lakini sio wapi? Sababu hii ni mudhari'u, naweka mwanzo. Madhi naweka wapi? Mwisho. Na alama ya taanith kwa mudhari'i inakuwa na haraka. Kwa nini? Na haraka. Sasa haraka tutegemea imma fatha au dhamma. Fatha au dhamma. Hapa imekuja fatha kwa sababu herufi fi na herufi ngapi? Tatu. Kama huko mwanzo inakuja taakulu albintu, sio yaakulu albintu, kwa sababu mtendaji ni nani? Ni muannath, inabidi tuweke alama ya taanith mwanzo wa kitendo, sio mwisho wa kitendo. Fili ni tadhbulu alwardatu, kwani dhabula yazbulu, dhabula yazbulu, kama vile hasuna yahsunu. Hii kwa sababu maadhi yake ina dhamma pale katikati, dhabula, dhabula, na ina herufi ngapi? Tatu. Pia hapa hakuna shida, wamaliza vyote. Kazi yako ni kuweka harfi ya mudhari'i na harfi iliyofuatia ipate sukun, ya katikati ipate dhamma, na mwisho naweka nini? Dhamma kama kawaida. Kwa nini? Maadhi yake ina dhamma pale katikati, ili haibadiliki. Maana ni kwamba ukuta fi'li madhi ina herufi ngapi? Tatu, na katikati ina dhamma, ile haibadiliki, haiji fatha wala kasra, ni hiyo dhamma maisha yake. Tuko sawa? Kuna hasuna herufi ngapi? Tatu. Kuja yah, hasuna yahsunu, sahula yashulu, jamula yajmulu, karuma hapabadiliki, yakurumu, akrumu, nakrumu na takrumu. Kazi yake inakuwa nyepesi, wala upate shida. Muda wa kwenda ngapi? Tatu. Ama angalia kwa haraka haraka tena, tuna aghsilu, faili wake kastiliwa pale ndani ana, haonekani. Albasu, ninavaa au nitavaa, pia yuko pale ndani. Sawa? Ikiwa tuna nal'ab, pia faili amestiliwa pale ndani ni nahani, haonekani. Namshi pia kastiliwa pale ndani, si ndio? Ambapo ni nahnu, kastiliwa pale ndani. Ama upande wa pili, yambahu alkalb, faili yuko wazi. Alkalb ndio fa'il, alharis, albintu, alwarda, wao ndio nani? Ndio fa'il wako wazi. Maana ni kwamba ikiwa ile harfi ya mudhari ni ya kwako wewe msemaji, nina, nita, faili atakiwa fanyaje? Adhihiri, lazima astiriwe, ambayo ni ana. Ikiwa tunazungumza wote nal'ab, naakul, nashrab, ambao ndio nahnu, pia atakiwa fanyaje? Awe wazi, lazima astiriwe, awe pale ndani. Ama ikiwa ni ya ghaibu mwanamme au mwanamke, faili yake inakuwa wazi kama tunavyoona katika mifano yetu hii. Irabu tutasogea kidogo kidogo, tutagusa kidogo, tutaenda mbele. Hapa hatujatia irabu bado, tuna nusa nusa, sababu hatujaruhusiwa kuingia ndani sana. Albahth. Alkalimatu alula, matamko ya kwanza, fi amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia, kulluha af'alu, yote ni vitendo, si ndio? Ni vitendo. Manake kuna kitendo cha kula, kitendo cha kuoga, kuvaa, kunywa, kucheza, kwenda, kubweka, kuzinduka, kula na kunyauka, si ndio? Hayo ndio matendo maana yake. Lianna kullan minha, kwa nini ni matendo? Lianna kullan minha yadullu ala amalin, sababu kila tamko miongoni mwa hayo inaonyesha juu ya tendo, fi zamanin khas, katika muda maalum. Wa idha tadabbarta hadha zamana alkhassa, na ukiangalia ukakaa kwa makini ukazingatia huu wakati ambao niwaambiwa ni maalum huu, fi kulli minha, katika kila moja miongoni mwa matamko haya, wajadtahu imma hadiran wa imma mustaqbalan, huo wakati imma uliopo au unakuja. Yaani tukasema hapa hakuna sini hata moja hapo, si ndio? Saaghsilu, saalbasu, hakuna au ipo? Ili hii mustakbalan tuseme sini imeingia ndio ikaonyesha mustakbalan.
Tukisema yenyewe tu inaonyesha nini? Wakati uliopo na unaokuja. Kutegemea na utakavyoitumia wewe. Ninafua, utakuona wafua baada ya dakika 2, tutasema anafua wakati unaokuja. Lakini nafua sasa hivi endelea na shughuli wakati gani ule? Huu hapa, bila kuingia nini? Sin wala chochote. Ndio maana tukasema kule kuifunga kuwa lazima ili ionyeshe wakati unaokuja, ingiza sin. Haya ni makosa.
أنت ربنا وأنت مالكنا.
Tuko sawa hapo masheikh? Hadiran au imma mustaqbalan, hiyo yenyewe tu bila kuingia sin wala chochote. Falfi'lu aghsilu, tendo ninaoga au nitaoga, yadullu ala husuli alghasli, nini? Kuosha. Hii inaonyesha juu ya kuonyesha kuosha fi zamani alhadiri, katika muda uliopo, au almustakbal, au unaokuja. Walfi'lu albasu, fi'l albas yadullu ala husuli lubsi. Lubsi ndio ile tukio lenyewe, lubsi kuvaa, fi zamani alhadiri, katika muda uliopo, au almustakbal, au unaokuja. Yusamma kullu fi'lin, huitwa kila tendo, min hadha an-naw'i, katika aina hii, fi'lan mudhari'a, fi'lan mudhari'an, yani ionyesha wakati uliopo na unao kuja. Wa idha nadharta ila alharfi alawwal, ukitizama harfi ya kwanza, fi kulli fi'lin, katika kila kitendo, min hadhihi alaf'ali, miongoni mwa vitendo hivi, wa ashbahiha, na vinavyofanana na hivi, wajadtahu hamzatan, kuna hamza au nunan au yaan au taan. Watusamma hadhihi alahruf alarba'a, na huitwa hizi herufi nne ahruf almudari'a, herufi za mudari'i. Naweza ukazikusanya kwenye neno na aitu, na a, na aitu, na nun, na hamza, kuna ya na ta, na aitu. Au fi'li naati, naati, kuna nun, kuna hamza, kuna ta, kuna ya. Au ataina, ataina, imma ataina, kuna hamza, kuna ta, kuna ya, kuna nun. Na hii ataina iwe nun ile ya kike, ataina, ataina, sawa. Au naaitu au naati. Hii ni kitamko ambacho kinakusanya herufi za almudhari. Ama atambihu, angalizo ni kuhusiana na kuna baadhi ya vitendo vinaanza na moja katika herufi hizi. Kuta kina hamza, kina nuni, kina ya, kina ta, lakini hatuwezi kuviita ni alfi'lu almudhari'u sababu zile herufi pamoja na kwamba zimeanza mwanzo, lakini ni za asili. Manake asili ya kile kitendo ina imma hamza au ta au nun au ya. Mfano na fi'li amara. Amara imeanza na hamza, si ndio? Lakini herufi ngapi? Tatu. Na kitendo asili yake kinaanza na herufi ngapi? Tatu kwenda juu. Kwa maana yake hii hamza si ya mudhari. Na pia haitafsirika wakati uliopo na unaokuja na wakati uliopita. Tuna fi'li naqala, imeanza na nini? Naqala. Nun. Na ukihesabu nun na qaf na lam ni herufi ngapi? Tatu. Maana yake hii sio ya nini? Si ya mudhari, ni ya asili. Sio asili kwa sawa. Una fi'li yasara, umecheza kamari, herufi ngapi? Tatu, si ndio? Ikiwa ni tatu, maana yake ni kwamba hii ya ni ya asili ya kitendo, sio ya nini? Sio ya mudhari. Ya mwisho ni taraka. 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 Ngapi? Tatu. Kwa hiyo pia ni ya asili. Sasa hizi tukitaka kutengeneza mudhari, ongeza hiyo ta au ya au nuni au hamza, inakwenda vizuri. Yasara ai aisiru. Naqala anqulu. Taraka atruku. Sawa?
Nyingine amara amuru au akala akulu, kwa ni aakulu asili yake aakulu, lakini kafanyiwa mambo ya albadal kaja kama vile kwenye tajwidi amana, kwa ni aamana, amana ar-rasul kwa ni aamana, kaja amana. Kwa hiyo akulu. Ukija upande wa hii nun na naqala nankulu, unaweza kusema hivyo, tankulu, yankulu, ankulu. Ankulu almalumati min ad-daftar, na kunahamisha kutumia kalamu. Ukija mfano hii yasara, yaisiru, aisiru, naisiru na taisiru. Kanuni yetu ni ile ilikuwa unapoongeza harfu ya mudhari'i hakikisha harfu inayofuatiwa na nini? Sukun, na harfu ya mwisho weka dhamma kama ni ya dhahira au muqaddara. Kwa katikati utaangalia weke nini. Ukiona ni vizuri kupaacha palivyo sawa, ukiona hapana nikufanyie kazi weka yoyote au bahatisha hapo, utafanyaje? Utaonekana umekosea. Na nasema hivyo kwa sababu takupita kuna mazoezi ya haraka haraka ya kutengeneza mudhari ya fiili kadha. Sasa tasikiliza tu hapo hapo katikati utafanya nini. Huku mwanzo tafadhali tuweni makini. Mwanzo na yani harfu ya mudhari na hesabu fiili yako ina herufi ngapi? Harfu ya mudhari pate haraka gani? Na ufuatie iwe na sukuni. Kabla ya mwisho kwa ni katikati unapoangalia ukaweke vipi? Kule mwisho unaweka nini? Dhamma. Ni sehemu sana ya kuzingatia katika matumizi ya fi'li al-mudhari. Al-qaida: al-fi'lu al-mudari'u ni ipi? Huwa kullu fi'lin, ni kila tendo yadullu ala husuli amalin, alofahamisha juu ya kupatikana tendo fi zamani al-hadiri, katika muda uliopo, au ile mustakbal, au muda unaokuja. Wala budda an yakuna mabdu'an, hiyo mudhari hapana budi, kwa maana ni lazima iwe imeanza biharfin, kwa herufi, min ahrufi almudhari'a, miongoni mwa herufi za nini? Za mudhari. Wa hiya alhamzatu wan nun wal ya wat ta, nazo ni hamza na nun na ya na ta. Hizi ndio ahrufi almudhari. Aina mwisho ya kitendo ambayo ni nyepesi zaidi. Kuzungumzia nyepesi maana yake mudhari, ukishaielewa mudhari, amri haina shida. Kazi yake inakuwa nyepesi sana. Yaani maana yake hata katika utengenezaji wake unakuwa mwepesi. Kivipi? Tutaona sura itakayokuja. Lakini mudhari'u amri inatokana na mudhari. Kama ilivyokuwa mudhari'u upate nini? Madhi, ndio utengeneze nini? Mudhari. Amri nayo upate mudhari ambao ushaitengeneza kwa kanuni zako zote ambazo zinatakikana, kwa amri yake kazi yake nyepesi. Na wakati huo amri inatakiwa ionyeshe juu ya kutakiwa kufanya tendo, lakini wakati unao unakuja, maana yake unaamrishwa. Kuna fi'il akala yaakulu, akala yaakulu, akala amekula, yaakulu anakula au atakula, si ndio? Sasa ukiambiwa kula, maana yake unatakiwa ambaye ni kul, unatakiwa ufanye tendo la kula wakati unakuja. Unatakiwa, maana yake unaamrishwa utekeleze tendo hilo, lakini wakati unakuja. Unapoambiwa uktub, andika, manake kile kitendo cha kujiandaa ili uanze kuandika itakuwa wakati gani? Unakuja. Yaani hata kama ni andika ukaanza kuandika wakati ule ule, muda wa kuwa umeandika baada ya kuambiwa, bado ni wakati unao. Yaani usimiane kuwa itakuwaje unaokuja na haja ya kuwa niambia tu nikaanza. Si baada ya kufahamu ndio hata kama uitegeshe kalamu kama vile dictate nini kule kizungu, na nategesha kabisa, si ndio? Andika kaza, watu wanaanza ku pale. Kiarabu ni wakati unakuja, hata kama uanze kuandika mwanzo, sio wakati uliopo. Sasa amri unatakiwa kufanya tendo, lakini wakati unao. Tukiangalia fi'il aghsilu, Tengeneze amri haraka haraka ili tuje katika hii mifano yetu hapa. Aghsilu, amri yake nyepesi. Wepesi wake ni upi? Utatengeneza fi'li yaghsilu, yaghsilu mfano si mudhari. Kazi yako unaondoa harfu ya mudhari ya na unaweka sukuni kule mwisho. Yaani kazi yako ni kuondosha ile mudhari ambayo ulipata shida kuitengeneza katikati, niweke kitu gani, sio mwisho niweke kitu gani. Amri yake kazi yake nyepesi. Kwa hii aghsilu ndio inaondosha a, sitaki mudhari tena, naondosha hamza hii, alafu kule mwisho naweka sukuni. Shaweka sukuni, nitapata shida kwenye kutamka hii au hii sukuni ambayo iko nishaondoa hamza, si ndio? Kwa kuna au hii au itashinda kuitamka. Fanyaje? Naweka kijihamza ir irsi. Hii hamza inakusaidia kutamka nini? Tamko ambalo mwanzo umeanza na nini? Na sukuni. Sababu katika lugha ya Kiarabu hakuna neno linaanza na sukuni, labda kama si la Kiarabu. Unaifikiria? Au kilipata sawa. Kilipata utapata zawadi. Yaani imeanza na sukuni alafu la Kiarabu. Lazima iingie kitu cha kuweza kutamka nini ile sukuni. Haiwezekani. Sasa kazi yako ushapata aghsilu, ondosha hamza, mwisho weka sukuni. Ingiza kijihamza kutamkia ile sukuni. Maana yake ni kwamba ikiwa fiili yako baada ya kuondosha harfu ya mudhari hakuna sukuni, unaweka hamza weki, si ndio? Yaani manake ushaondosha harfu ya mudhari ukaondosha na weka sukuni kule mwisho. Baada harfu ya mudhari, harfu yako uliyobakisha ina haraka, labda ina fatha au ina dhamma, kuna haja ya kuweka nini? Sukuni, sababu ile yatamkika. Tuna akala ya akulu, ya akulu, ya akulu, utaondosha nini? Ya. Tabakia nini? Si ndio? Patakuwa na shida. Kwa hiyo tabidi utafute hamza kuitamkia hii. Lakini sasa katika sarfu tutakuja kujifundisha, wao wameondosha mpaka ile hamza kabakisha nini? Kul. Kama vile maamara yaamuru mur, akhadha ya'khudh khudh. Kazi yake inakuwa nyepesi, tutakuja kuijadili mbele mbele inshallah. Lakini cha msingi kwamba amri ni nyepesi kutengeneza baada ya kupata nini? Mudhari. Ndio maana kwenye mudhari nikafanya msisitizo mkubwa kuwa tuzingatie haraka za kuweka katika, yani namna ya kutengeneza nini? Mudhari. Sasa tengeneza mudhari yako vizuri, kazi yako inakuwa nyepesi. Na kuna kanuni nyingine ambayo inatumika pia kutengeneza amri kwa hii mudhari uliyokuwa nayo, mfano yaghsil, yaghsil, ingiza lam, lam yaghsil, lam yaghsil, ingiza kwanza lam yaghsil ambayo ni inajazimisha, si ndio? So lam yaghsil, shamaliza hapo, ondoa hii lam na ya, bakia nini? Ile tulio ya mwanzo. Kwa hiyo hii kanuni inakuwa ni aula zaidi. Ushapata mudhari yako, ijazimishe kwanza kutumia nini? Lam. Kisha itakuwa na sukuni kule mwisho, au kama si sukuni itaonyesha harfu ya nini? Ya illa. Lam yamshi, lam yamshi, sio kwa masha yamshi, lam yamshi. Baada ya kumaliza ondosha nini? Lam na ya. Bakia nini? Sasa hii baada ya kuongeza nini? Hamza kutamkia. Kitakamshi. Haitaki hata hivyo, naweka nini? Hamza uweze kutamka. Kwa hiyo kanuni weka nini? Jazimisha kwanza. Sawa? Alafu baadaye ndio weke nini? Uondoshe lam ambayo hatuitaki, ni ya mudhari na harfu ya nini? Mudhari. Sasa toa, tabakia nini? Tabakia amri. Sasa utaweka sukuni kama italazimika, kama hakuna shida kama kawaida. Wano salla yusalli, salla yusalli, ingize lam, lam, lam yusalli, lam yusalli, ondosha lam na ya, bakia nini? Salli. Na haja kuweka isalli, na haja, si ndio? Manake shida ni nitaitamka vipi ikiwa iko mwanzo sukuni, utaweka hamza. Kama hakuna shida waitamka vizuri, usiongeze hamza, yaongezwe kwa dharura. Mbele kuna nini? Na sukuni hapatamkiki, lazima uweke hivyo. Tuko sawa?
Fi'lu al-amr. Tumalize hili zoezi la hapa. Al-amthila, mifano. Il'ab bil kura, cheza mpira, ikiwa ni laiba yal'abu. Meza nini? Lam yal'ab, lam yal'ab. Akaona Hasan Shah ndio nasogea hivyo, si ndio? Akaonyesha lam na ya, bakia il, ikabidi la'ab, ikabidi weke hamza kusaidia kutamka nini? Sukun. Il'ab bil kura, cheza mpira. At'im qittaka, hii ilikuwaje? Mlishe paka wako. Na ilikuwa ni at'ama yut'imu. Kutumia a, unaona ametumia nini? A, kutumia i. Maana hii ina herufi ngapi? Nne asili yake. Na herufi nne. Ushakuta yani ile hamza yetu inakuwa na kasra. Inakuwa na nini? Hamza inakuwa na kasra, tena hamza tuwasili ile ambayo unaandika kijialifu tu hakina nini? Hakina ainu saghir. Kija hamza kidogo utaita nini? Al-ainu saghir. Ya hamza kile cha ainu as-saghir. Sasa hiyo haina ainu saghir. Naweka tu kijialifu alafu inakuwa na nini? Na kasra. Sasa ushaikuta ina fatha kama vile a, hiyo itakuwa hii si herufi ngapi? Tatu. Kwa na herufi nne. Ambayo ilikuwa ni at'ama, at'ama, at'ama mudhari'i yut'imu, at'ama yut'imu. Hapa inatusaidia kuwa herufi fi'li ikiwa na herufi ngapi? Nne. Pia hapa kazi yake yako ni nyepesi. Kivipi? Ile harfi ya mudhari'i weka dhamma, harfi ya kabla mwisho weka kasra. Herufi ngapi? Nne. Herufi ya mudhari'i weka dhamma, harfi ya kabla mwisho weka kasra. Wa at'ama yut'imu, kama ni jalbaba yu jalbibu, waswasa yuwaswisu, weka dhamma nyingine kama kawaida, harfi ya kabla mwisho weka kasra. Sasa hii ya at'ama tutakuja kuzungumzia mbele kwa urefu inshallah. At'im qittaka, mlishe paka wako. Ilikuwa ni at'ama, at'ama, at'ama. Herufi ngapi? Nne. Mudhari'i yut'imu, yut'imu. Ilikuwa hii hamza iwepo, si ndio? Yu'at'imu. Ama tusitane vizuri hapa. At'ama kuna hamza, si ndio? Kwenye mudhari'i yut'imu. Kwa nini hamza tuitamka? Lakini yu ya yu a yu'at'im kama kawaida, si kwenye maadhi ipo. Kama kwenye laiba yal'abu inayopotea hapo. Lamu ipo, aini ipo na aba, si ndio? Sasa kwenye mudhari herufi ambayo ina herufi ngapi? Nne. Kwenye mudhari ile hamza inaondoshwa sababu ya uzito kuitamka. Ilikuwa ni at'ama yu'at'imu, ajlasa yuajlisu, akrama yuakrimu. Lakini nimesema akrama yukrim. Tutauliza hii hamza iko wapi? Kwenye maadhi ipo, kwenye mudhari yakosekana vipi? Si ndio? Maana ikishapatikana kwenye maadhi, kwenye mudhari ifanyaje? Ipatikane. Kama kwenye jalasa yajli yajlisu, umeongeza harfi ya mudhari kwenye jimu ipo, lamu ipo na nini? Na sin ipo. Sasa huku yaondoka vipi? Na huku kwenye maadhi ipo, kwenye mudhari haipo. Sasa kanuni ni kwamba ikiwa imeanza na hamza pale mwanzo, sawa? Kwenye mudhari hamza inaondoka sababu ya uzito wa kutamka. Yaani ile yu'at'imu. Mwarabu kwake ni shughuli kubwa sana, si ndio? Mimi inawezekana tukawa kama kawaida, tunaweza kuonja vitu vigumu, mihogo na nini, bwana hakuna ugumu, si ndio? Lakini Mwarabu yeye kwake ni yu'at'im au yajri, yajri. Wewe unaweza kusema ah, mbona kawaida, lakini yeye ni uzito. Kwa ikaonekana ikiwa kwenye maadhi ipo, mudhari tufanyaje? Tuiondoshe, ije yut'im. Je nini? Yut'im. Sasa kwenye amri sasa itarudi ile hamza ile iliyokataa wapi? Ile mudhari ndio hii. Tuko sawa? Kwenye amri huweki ile kiji cha hamza wasl, utaweka hii Uliyoikataa kwenye mudhari kwenye amri yarudi. Tuko sawa? Kwa at'ama yut'im at'im. At'im qittak. Kwa hiyo akrama yukrim akrim. Ajlasa yujlis ajlis. Itarudi upande huu. Kwa hiyo ndio iliyotumika hapa. At'im qittaka, mlishe paka wako. Nadhif thiyabaka. Na herufi ngapi? Nadhafa. Ngapi? Nne. Na nyingine imezamisha nadhafa. Usisahau kuhesabu ile shadda ni herufi hiyo. Kwa sababu ina herufi nne, tusemaje? Yanadhifu au yunadhifu? Yunadhifu. Harfi ya mwanzo weka dhamma, kabla ya mwisho kasra. Shamaliza. Yunadhif, nadhafa yunadhif. Tuijazimishe. Mwambie wakachezee kule kumaliza. Naam. Tuna nadhafa yunadhif, tuijazimishe, tuingize lam. Semaje? Lam yunadhif. Tuondoshe lam na ya, tujaje? Kuna haja kuweka inadhif? Sababu hakuna sukuni. Baada ya kuonyesha lam na ya hakuna nini? Sukuni. Kuna kwenda nayo nadhif kama kawaida. Ushapata amri yako. Nam mubakiran. Lala mapema. Ilikuwa ni nama ya namu. Nama ya namu. Hii tutakuja kuizungumzia huko mbele kwenye sarfu. Ilikuwa nawama yanwamu, nawama yanwamu. Kwa nini? Sababu kija kwenye masdar an-nawm, sio? An-nawm la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Lakini hii naum, hii alifu nama ilikuwa asili yake ni nini? Ni wao. Ndio maana kwenye masdar bado inaendelea kuwepo. Huko kwenye madhi inabadilika. Sasa kija nama ya namu, lakini alif asili yake ilikuwa ni wao, imebadilishwa kwa mazingira ya kisarfu, mambo ya i'lal. Sasa kwenye amri itakuja yanamu, lam yanam, lam yanam. Rudia tena yanamu, ingiza lam, kuja lam yanam. Kwa nini? So lam yanam. Hii alifu ni sukuni, si ndio? Hakuna sukuni wapi? Mwisho. Kuna ngapi kukutana? Tuweke kasra kwenye alifu? Hapana. Inafanyaje? Inaondoshwa. Tutakuja kujifundisha huko mbele. Sakina mbili zimekutana. Hii alifu ni sukuni, yanamu ni sukuni hii. Maana yake asili ya neno lolote ambalo halina fatha wala kasra wala dhamma yahesabiwa ni sukuni. Unakuta neno halina kasra wala fatha wala dhamma, hiyo ni nini? Sukuni. Kuna jara kule mwisho kuna nini? Hakuna fatha wala kasra wala dhamma, tunasema ni sukuni. Yaani kila mada, kuzungumzia mada kwa maana kila kuvuta ni sukuni. Kila kuvuta ni. Kwa hiyo ukisema yanamu, yanamu, maivuta hii alif, kwa pale inahesabiwa kwa sababu maivuta tayari ni sukuni. Alafu huku sasa lam yanam, sakna ngapi? Mbili. Hii sakna ya alif na sukuni ya mwisho, si ndio? Sakna mbili zimekutana. Sasa katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu hii ni harfi ya illa, inaondoshwa, inakuja lam yanam, lam yanam. Sasa kuja lam yanam, tuanze amri sasa, tufanyaje? Tuondosha nini na nini? Lam na itabakia nini? Naam, mubakira. Tamahal fi sayr, tamahal fi sayr. Nenda kidogo kidogo. Tamahal ni ile mwendo wa kidogo kidogo yani. Fi sayr ni ile mwendo. Ilikuwa tamahala ya tamahalu, tamahala ya tamahalu, tamahala ya tamahalu. Tuijazimishe. Lam yatamahal, lam yatamahal. Tueneze amri. Tuonyeshe nini? Lam na ya kuja ni tamahal. Kwa hiyo tukasema amri na nateremka, labda usije kwenye matumizi, lakini kazi yake ni ndefu.
Mwalimu, hapa kidogo. Katika hii fi'il tamahal.
Fi'lu mudhari mara itamu jipata sukuni.
Ina herufi ngapi? Tamahala, nihesabie mara moja. Tamahala.
Zipo nne.
Hesabu tena.
Nne.
Hapo kwenye tamaha ziko herufi ngapi?
Tano.
Kwa hiyo kwenye sukuni tumesema ikiwa na herufi ngapi?
Tatu.
Na hiyo na ushapata jibu au bado? Na kwa hiyo haijapata sababu si herufi tatu, ni kuanzia nne kwenda mbele. Yaani 4 na 4 haipati sukuni. Tano inaweza kupata sukuni kama yantabi, ama hiyo kwa sababu inaanza na ta haipati nini? Sukuni. Lam yatamahal. Kwa baada ya kuja nini? Tamahal, hapo ndio amri yake. Taqaddama yataqaddamu, lam yataqaddam. Ondosha lam na ya. Taqaddam ya Sheikh Namshi, taqaddam, tangulia. Ndio. Kwa hiyo imeanza na ta, ile sukuni haitakuwepo. Nukta ya mwisho, ajid madgha ta'am, fanya vizuri kutafuna chakula. Maana tafuna chakula vizuri. Hii inaashiria nini hiyo hamza yenye haraka ya fatha? Inaonyesha nini kwa haraka haraka? Kwa fi'li kana herufi ngapi? Maadhi yake. Imeanza na hamza alafu sio kiji hamza chetu cha hamzatul wasl. Hamza alafu ina fatha ajibe kama at'im. Herufi nne. Ni at'ama, mnakumbuka tumesemaje? Kwani at'ama kaja at'im, si ndio? Akrama akrim, ajlasa ajlis. Sasa ina ajibe. Ushaona a, basi akili yako iende haraka haraka kuwa hii fi na herufi ngapi? Nne. Kwa nini kwenye mudhari imeanza na amri imeanza na hamza, tena hamza ambayo ina haraka ya fatha, itakuwa ina herufi nne asili yake, kama vile ahsana yuhsin ahsin, akrama yukrim akrim. Kwa hiyo ilikuwa ni ajada yujidu, ajada yujidu, tujazimisha yujidu, yani asili yake, alafu ndio tuondoshe baadhi ya vitu. Ajada yujidu, lam yujide, si ndio maana yake? Yujidu yujide, na lam uko nayo ifanye kazi, si ndio? Lam yujide, tuache hivyo hivyo au tufanye? Kuna sakina ngapi? Mbili. Ile ya ina sukun na kule mwisho kuna nini? Tufanyaje? Tuondosha ya lam yujide, si ndio? Lam yujide. Hapa lam yujide turudisha ile nini? Hamza tuliyekataa kwenye mudhari. Ilikuwa lam, ilikuwa ajada yuajidu, si ndio? Itabidi turudishe ajibe. Nini? Ajibe madgha taam. Fanya vizuri utafuna chakula. Amri kama nilivyosema ni nyepesi. Tuangalie bahthi yetu. Stop. Albahth. Alkalimatu alula, matamko ya kwanza, fil amthilati almutaqaddima, katika mifano iliyotangulia, af'alu ni vitendo. Lianna kullan minha, kwa sababu kila moja miongoni mwa haya matamko yadullu ala husuli amalin, inaonyesha juu ya kupatikana tendo fi zamanin khasin, katika muda maalum. Wa idha tadabbarna hadhihi alaf'ala, kivizingatia vitendo hivi, wajadna almutakallima, twamkuta yule msemaji, fi kulli minha, katika kila kimoja miongoni mwa hivi vitendo, yatlubu min almukhatabi, anamtaka mukhatab, yani kuna msemaji na anayeambiwa, anamtaka yule anayeambiwa, wayaamuruhu, na anamuamrisha, an yati amalan, alete tendo, fi zamani almustaqbal, katika muda unaokuja. Wa min ajli dhalika, kwa ajili ya hiyo, yusamma kullu fi'lin, huitwa kila kitendo, min hadhihi alaf'ali fi'la amri, sababu anamtaka na anamuamrisha na afanye wakati unao. Falfi'lu il'ab, neno il'ab fi almithali alawwal, katika mfano wa kwanza, yutlabu bihi, kutakiwa kwa tendo hili, Min almukhatabi, kwa yule anayeambiwa, itiyanu laibi, kuleta kucheza, tendo la kucheza, fi zamani almustaqbal, katika muda unaokuja. Wa huwa lidhalika fi'lu amri, ndio maana ikawa ni fi'lu amri. Wal fi'lu at'im, kitendo at'im, fi mithali athani, katika mfano wa pili, yutlabu bihi, hutakiwa kwa tendo hili, min almukhatabi, kwa yule anayeambiwa, husulul it'ami, kuleta kulisha. In at'ama yut'im it'aman, sababu ni ngapi? Nne. Kuleta kulisha fi zamani almustaqbal, muda unaokuja. Huwa lidhalika fi'lu amrin aidan, kwa pia ni fi'lu amri. Wa hakadha, na eheni kama hivyo, yuqalu fi baqiyati al-af'ali sabiqa, husemwa katika mifano ya vitendo vilivyotangulia. Wanasema kama walivyosema kitendo kadha utakiwa kufanya kadha hivi, kwa sababu ni fi'l amr. Wanasema katika mazingira namna hiyo. Alqaida, fi'lu al-amr huwa kullu fi'lin, fi'lu amri ni kila tendo, yutlabu bihi, hutakiwa kwa tendo hilo, usulu shay'in, kupatikana kitu, fi zamani almustaqbal, katika muda unaokuja, katika muda unaokuja. Nafikiri ni maukifu mazuri. Nukta iliyobakia atakuja kuangalia baadhi ya tamrinat, alafu tuingie kwenye somo jingine. Ama cha kumalizia ni kwamba amri zote fa'ili wake anakuwa ni mustatirun. Yaani ikiwa ni namuamrisha mtu, fa'ili kuwa hadhihiri, anakuwa pale ndani. Kwa hiyo il'ab anta, at'im ni anta, nadhif anta, nam anta, tamahal anta, ajib anta. Il'ab fi'lu amrin mabniyun ala sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Il'ab fi'lu madin, fi'lu amrin mabniyun ala sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi, ay fi hadha al-fi'li, tena kusiriwa kwake wujuban, aliyakuwa ni wajib, taqdiruhu anta. Kwa hiyo maeneo yote ya amri fa'ili wake anakuwa mustatirun wujuban, atakiwa afanyaje? Awe wazi. Nafikiri kisha kama kuna swali kidogo, alafu tuendelee.